Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Dema. Dema ni mtu ambaye alimtumikia Mungu pamoja na Paulo mtume, lakini Biblia inasema Dema akaona yale maisha ya utume, yale maisha ya utawa wa Injili yanakuwa magumu, akaona hana muda, anahitaji kuishi vizuri, kula kwa anasa, kuvaa kwa anasa, afanane na watu wa dunia. Maandiko yanasema ndipo Dema akamwacha Paulo akaenda zake Dalmatia, wakaenda kule na wengine hao wakamwacha wakaenda Kreske, wengine wapi, akabaki Paulo mwenyewe. Akasema Dema ameniacha, amekwenda zake kufurahia, amerudi katika dunia. Tuna watu wengi leo ambao wanaanza kurudi duniani pole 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 pole, kwa sababu ya tamaa za ulimwengu huu, tamaa za kuwa na mali, tamaa. Mungu akiahidi jambo hakika atalitenda, lakini Mungu anahitaji hekima yako itumike, hekima ya Mungu aliyokujalia kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu itumike kukusaidia wewe kupata baraka zilizoahidiwa na Mungu katika maisha yako ya baadaye. Kama unampenda Bwana Yesu, nisikie tena amen. Nisikie tena amen. Kuna watu wengi leo wanaamua kumwacha Mungu waambatane na biashara. Wengine mtu anaamua sasa mimi nitakaa tu, namtumikia Mungu maisha yangu. Sikiliza mpendwa, wherever you fight for your life, hautavuka kusudi ambalo Mungu ameweka. Hutavuka. Nisikilize hapo, hutavuka. Ni hutaweza kuvuka kusudi ambalo Mungu ameweka.